السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wa kila mmoja wetu kumshukuru Allah Azza wa Jalla kwa neema nyingi anazotuneemesha, ikiwepo neema hii ya kutuwafikisha kufika katika siku hii adhim, yauma alhajji alakbar, yauma Eid al-Adha. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kumshukuru Allah kwa hilo na kutuwafikisha kuungana na Waislamu wenzetu kote duniani kwa ajili ya kuadhimisha siku hii. Ndugu zangu Waislamu, leo zimekusanyika idi mbili, idi ya kila wiki siku ya Ijumaa na pia Eidul Adha. Ni idi mbili zimekusanyika katika siku hii moja. Ndugu zangu Waislamu, sheria inatuambia kwamba, sheria ya Uislamu inatuambia kwamba zinapokusanyika idi mbili, wanaosali idi inawaangukia wajibu wal Jumaa kwao. Kila aliyehudhuria katika sala idi si lazima leo kusali salatul Jumaa, lazima yake ni kusali salatu dhuhri leo nyumbani. Lakini maimamu wa misikiti ya Ijumaa wanawajibika leo kusali salatul Jumaa kama kawaida. Kwa wale watakaokwenda kusali salatul Jumaa wakachanganya na Idi, wao ni wakamilifu zaidi na ajiri ni kubwa zaidi. Mtu amesali Idi halafu anakwenda kusali Ijumaa, huyu anapata ajiri kamili, amesali Idi na Ijumaa. Lakini kwa ambao watasali Idi peke yake, si lazima kwenda kusali Ijumaa, wajibu wa Ijumaa leo kwao umeanguka. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili lilitokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili lilitokea la kukusanyika idi mbili kama hivi leo. Fi sahihi Abi Daud an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam qad ijtama'a fi yawmikum hadha 'idan faman sha'a ajzahu min aljum'ah wa inna mujammi'un. Mtume sallam ndipo akatoa sheria hii akasema, zimekusanyika katika siku yenu hii leo idi mbili, anayetaka idi itamtosheleza na aljumaa, wa inna mujammi'un, sisi tutasali aljumaa. Hadithi hii ndiyo inayotuonesha ruhusa hiyo ya kwamba aliyesali salatul Idi leo si lazima kusali salatul Jumaa leo, lazima yake ni kusali salatu dhuhuri nyumbani.
Na wanasema maulama ni aula akusanye watoto wake nyumbani wasali jamaa hiyo salatu dhuhuri nyumbani leo, wakusanye watoto wake ahli yake wasali pamoja salatul jamaa dhuhur leo nyumbani, kwa wale waliosali Idi. Lakini wanaotaka kusali Idi na Ijumaa wanaruhusiwa, na ndio ukamilifu zaidi. Iyas ibn Abi Ramla Shami rahimahullah anasema shahidtu Muawiya ibn Abi Sufyan wa huwa yasalu Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu, nilimshuhudia Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu akimuuliza sahabi mwingine Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu na kumwambia hivi: ashahidta ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idain ijtamaa fi yawm, je, wewe ulihudhuria pamoja na Mtume sallam idi mbili katika siku moja? Aidha Idi al-Fitri ma'a al-Jum'a au Idi al-Adha kama hivi ma'a al-Jum'a. Qala na'am. Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu ndio. Qala Muawiya radhiyallahu anhu, fakaifa sanaa sallallahu alaihi wasallam, Mtume alifanya vipi? Qala Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu, salla al-Eid thumma rakhasa fi al-jum'a, Mtume alisali sala ya Eid kisha akaruhusu sala ya Ijumaa, yani jaalaha ala al-khiyar, akaijalia salatu al-jum'a ni khiyari ya aliyesali Eid, anayetaka kusali al-jum'a na Eid akasali, lakini ambaye anataka asisali al-jum'a wajibu wake akasali dhuhuri nyumbani. Muawiya radhiyallahu anhu anamuuliza Zaid ibn Arqam, Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu akajibu jawabu hilo, Mtume alisali aljumaa halafu akaruhusu waliosali Idi. Baada ya kusali aljumaa yeye akawaruhusu waliosali Idi wasisali aljumaa, sio lazima kwao, lazima kwao wasali dhuhuri nyumbani. Wa inna mujammi'un, sisi leo tutasali salatul jumaa. Idhan hapa ndio ilipochukua kwamba imamu wa msikiti wa Ijumaa lazima leo afungue msikiti akasalishe wale watakao kwenda msikitini na wale ambao hata hawajakuja salatul Eid wao bado Ijumaa kwao ni lazima. Ndugu zangu Waislamu, masahaba hawajakhtalifiana katika ruhusa hii. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqulu lam yunqal khilafun baina as-sahabati radhiyallahu anhum, haijanukuliwa khilafu yoyote baina ya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum fi tarkhisi, katika ruhusa ya Mtume sallam ya kuacha salatul jumaa kwa waliosali Idi. Haijanukuliwa khilafu yoyote kwa masahaba. Fatwa ulamai lajna daima, ulamai lajna daima, wakati ule rais wao ni Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, wao pia wanasema man hadhara salata al-Eid yurakhasu lahu fi adami huduri salati al-jum'a wa yusalliha dhuhran fi waqti adh-dhuhr. Wanasema lajna daima lilmamlaka, wanasema aliyehudhuria sala ya Eid, aliyesali salatul Eid anaruhusiwa kutokuwa lazima kusali salatul Jumaa, aisali salatu dhuhuri nyumbani kwa wakati wa dhuhuri. Jambo hili halina ikhtilafu baina ya maulama. Maulama wote wa sunna wanaruhusu jambo hili. Ndugu zangu Waislamu, leo kuna sambazwa clip wiki nzima hii inasambazwa clip baada ya kujulikana kwamba Idi ni Ijumaa, zinasambazwa klipu za sufi mmoja wa Nairobi. Anasema kwamba salatul Eid haiwezi ikatosheleza na Ijumaa. Mtume kasema salatul Eid inatosheleza, yeye anasema hapana, salatul Eid haitoshelezi na salatul Jumaa, lazima watu wasali Eid na Ijumaa. Sasa tukufuate wewe sufi adhim kabir au tumfuate Mtume sallam? Hapo ni wajibu wetu kumfuata. Yaqulu ta'ala man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafidha. Anayemtii mtume ndio amemtii Allah, anayekataa kumtii mtume, sisi hatukupeleka wewe kwamba wahifadhi amali zao wanadamu, waachie wao na sisi. Sufi huyu wazi wazi anampinga Mtume sallam, na ndio kawaida ya masufi.
Ndiyo kawaida ya masufi, si wazuli. Mtume kasema wa kulla bid'atin dalala, kila uzushi ni upotevu. Masufi wasema hapana, si kila uzushi ni upotevu, hapana, kuna uzushi mwingine ni huda. Wazi wazi wanasema masufi, wanampinga Mtume moja kwa moja, wazi wazi bila kujificha. Je, Muislamu kweli inajuzu kumpinga Mtume kiasi hicho? La, haifai Muislamu, na anakwenda vibaya. Muislamu ukimuona anampinga Mtume anakwenda vibaya, anaelekea vibaya. Aadhana Allahu wa iyyakum min dhalik. Mnajua ubaya huo, ndugu zangu Waislamu. Sufi huyu baada ya kusema hivyo anadai kwamba hadithi hii ni dhaifu kwa sababu katika isnadi yake kuna Baqiya. Ndugu zangu Waislamu, Baqiya ibn al-Walid anajulikana kwamba akiwepo katika isnad huyu ni dhaifu, kama wanavyosema maulama wa hadithi, ahadithu Baqiya laysat naqiya fakun biha ala taqiya. Je, Al-Sheikh Al-Busiri, Al-Imam Al-Busiri fi Zawaid aliposema hadha isnaduhu sahih wa rijaluhu thiqat, wa Sheikh Albani rahimahullah akaisahihisha hadithi hii ya kwamba zikusanyika idi mbili basi anayetaka asisali aljumaa. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Sunan Abi Daud. Huyu anasema isnadi yake ina Baqiya. Hivi Al-Busiri fi Zawaid hamjui Baqiya ibn al-Walid? Sheikh Albani rahimahullah hamjui Baqiya ibn al-Walid? Ayuha sufi, ayuha sufi, i'rif qadra nafsik, jua kiasi cha nafsi yako. Baqiya ibn al-Walid anajulikana, lakini al-Imam at-Tabarani akielezea hadithi hii, na hadithi ina isnadi nyingi, turuq nyingi, ukisoma utaona turuq nyingi za hadithi hii. Katika turuq hizo al-Imam at-Tabarani anasema rawahu al-Humaidi an ibn Uyayna an Abd al-Aziz ibn Rufai wa huwa sahih. Al-Imam at-Tabarani rahimahullah asema rawahu al-Humaidi an ibn Uyayna an Abd al-Aziz ibn Rufai wa huwa sahih. Aina anta ya Sufi? Uko wapi ya Sufi? Anafanya ubabaishaji moja kwa moja, anafanya ubabaishaji kumtaja Baqiya ili kuwazuzua masufi wenzake. Nani atakayekubalia? Labda wa masufi wenzako. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ni sahihi, ameisahihisha al-Imam al-Busiri fi Zawaid na kusema hadha isnadun sahih wa rijaluhu thiqat. Kwa ndugu zangu Waislamu, hadithi ni sahihi, haina mashaka yoyote. Halafu anasema hii hadithi au rukhsa hii ni kwa ahli albawadi, ahlul awali, watu wa awali, mtaa wa awali uko mbali na msikiti wa Mtume, karibu na Masjidi Quba. Asema ruhusa hii ni ya watu wa mbali na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alulama hawakusema hivyo kabisa. Alulama hawakusema kabisa kwamba hadithi hii inawahusu watu wa mbali peke yake, watu wa karibu na misikiti wanatakiwa wasali. Mani alalim? Ayu alimin qala dhalik? Hakuna mwanachuoni wote alisema hivyo, ni Yusufi tu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawf adha'u bih walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tumu ash-shaytana illa qalila. Allah anatufundisha adabu, tusiwatangulie maulama, tusiwatangulie, tuwasikilize maulama katika jambo la hofu, jambo la usalama, tuwasikilize maulama wanasemaje. Hakuna mwanachuoni hata mmoja aliyetoa hoja hiyo kwamba ruhusa hii ni ya watu wa mbali wa msikiti, watu wa karibu lazima wakasali Ijumaa. Hakuna mwanachuoni wote wa sunna. Kwa ndugu zangu Waislamu, hadithi ni sahihi na ni ruhusa kwa Waislamu wote waliosali Idi. Si lazima kusali Ijumaa leo, lazima yao ni kusali dhuhuri nyumbani. Ndugu zangu Waislamu, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani fi al-Fath yaqul idha takallama al-mar'u fi ghairi fannihi ata bil ajaib. Mtu akizungumza katika masala ambayo sio fani yake analeta mambo ya vioja akizungumza. Idha takallama al-mar'u fi ghairi fanni ata bil ajaib, huyu amefanya ajaib. Anasema wa inna mujmi'un, hadithi hii anaisoma hivyo. Qala Qad ijtamaa fi yawmikum hadha idani faman shaa ajza'ahu min aljum'a wa inna mujmi'un. Ni kosa kubwa. Mujmi'un haina ya maana kwamba tutasali aljumaa. Mujmi'un ina maana muttafiqun, min ajma'a yujmi'u. Tunamfundisha lugha usufi mkubwa anayepotosha watu. Wa inna mujmi'un, sio hivyo Mtume alivyosema, ndio hii alivyosema Al-Hafidh Ibn Hajar. Huyu fani yake si hii ya mambo ya sheria na hadithi, fani yake ni madufu, fani yake ni kuimbaimba na kucheza kwenye zefe. Huu ndio fani yake. Idha takallama almar'u fi ghairi fanni ata bil ajaib. Si wa kusikilizwa ndugu zangu Waislamu. Muhammad ibn Sirin rahimahullah fi muqaddimati sahihi Muslim asema inna hadha alilma din fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Elimu hii ni dini, waangalieni wale ambao mnachukua dini yenu ni kina nani. Msichukue dini yenu kwa masufi, watu wapotoshaji kiasi hiki na kumkanusha Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi zake. Kwa hiyo si wa kusikilizwa ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, wakati wa kuchinja udhiya umeshaingia. Baada ya kumalizika sala hii ni wakati muwafaka wa kuchinja udhiya. Aliyechinja udhiya kabla ya sala, udhiya wake ni nyama tu ya kawaida, lakini kuchinja wakati wake ni baada ya sala hii ya Idi, na hususan baada ya khutbatul Eid ndio wakati muwafaka wa kuchinja udhiya. Na ndugu zangu, tuzingatieni alivyosema Mtume sallam kwamba lazima watu wazingatie umri za wanyama hawa. Ngamia awe amefika miaka 5, ng'ombe miaka 2, mbuzi iwe yashatimia mwaka mmoja, kondoo miezi 6. Lazima watu wakinunua mbuzi wazingatie amar na sini za hawa wanyama wanaochinjwa. Kwa hiyo aidha ngamia ambaye tayari ana miaka 5 au ng'ombe miaka 2 au mbuzi mwenye mwaka mmoja au kondoo wa miezi 6. Ndugu zangu Waislamu, udhiya ni jambo la sunna muakkada ilivyosisitizwa kwa mwenye uwezo ni lazima achinje udhiya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata sunna ya Nabii Ibrahim na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, sunna katika sunna kila siku na kukumbusheni siku hii ya Idi, katika sunna za Mtume sallam ni kurudi kwa njia nyingine. Njia uliyokujia hapa katika musalla, ukirudi urudi kwa njia nyingine. Pia tusisahau sunna ya rakaa mbili kabla mara tu tunapofika nyumbani tusali sunna rakaa mbili alizisali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fanasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna Allahumma min ar-rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa taqabbal Allahu minna wa minkum.